Na watu ambao siongee nao muda wote. Tunaona tu kwenye mitandao comments, lakini inakuwa sio nafasi ya kuongea na kila mtu kila muda. Kwa nafurahi sana kuwa hapa. Kikubwa sana ni kwamba mara nyingi napata nafasi ya watu kunijua zaidi ya njia ambao wananijua nyingine. Wengi wananijua kama msanii naimba, wengine na hit ni mdogo, napendwa na vibinti binti, nasifiwa. Same time nikachagua kwenda kusoma kwa sababu nilikuwa na ndoto, na zaidi nilipata nguvu kutokana na nchi nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda China, nikasema mbona kila kitu kinaandikwa made in China, acha nikaone. Kwa hiyo nilienda kusoma na pia nilienda kuangalia labda inawezekana nikafanikiwa kwenye ndoto yangu. Nikaenda China. Kwa kifupi tu nikaanza keki yangu, hebu ijaribu, you never know. Kwa hiyo naweza nikasema chochote ambacho unacho ndani kwenye kuelekea kwenye mafanikio ni lazima, si ndio? Lakini kuna vitu tunaviona. Unakiona kiatu kizuri kimeandikwa made in China, unaona chata ya Nike, chata ya Adidas, chata ya nini. Waafrika wengi tunakuwa hivi vitu tunakuwa tunaviona katika ukuaji wetu. Mimi ni mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana fashion, na hiyo nimekuwa inspired na mzazi wangu ambaye kafariki sasa hivi, baba yangu, Mungu ampumzishe. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa. Kwa hiyo kama anakuwa kama mtoto namwangalia yeye, mimi katika napenda sana fashion. Lakini vitu ambavyo tulikuwa tunaviona ni brands kubwa kama Nike, kama Adidas, kama sijui nini na nini zote. Mimi nikasema kwa nini nisije kuwa na kitu changu? Sometimes unaweza kuona t-shirt ya Nike au Adidas ni nzuri, lakini unatamani da, hii t-shirt kama ingekuwa hapa ina rangi hii au ingekuwa hivi ingekuwa poa, lakini kwa sababu hauna hiyo nguvu ya kufanya hivyo, inabidi ufanye hivyo hivyo, waamini uchukue kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi ndo nikasema kwa nini nisiandae kitu changu, au natamani siku moja niwe na brand yangu ya nguo, niweze kuweka design ambayo naitaka, ila kwa sababu nilikuwa sijui chochote, sijui pa kuanzia, hata sijui nguo inatengenezwaje, naanzaje kutengeneza. Kwa hiyo ikawa tu ni dream yangu ambayo ninayo wakati naendelea na ndoto yangu. Namshukuru Mungu, mwaka 2011 mimi ndo nilikuwa nimeanza kutoka kimziki. Watu wananifuatilia nyimbo yangu ya kwanza Nimedata na wewe, kitambo sana kwa R&B mwaka 2011, 2012 ndo naanza kutoka kama new artist. Nimepokelewa na Watanzania vizuri sana, lakini muda huo huo bado ndoto yangu ilikuwa iko pale pale kwamba nataka kuwa na mtu ambaye na brand yangu na kila kitu. Kwa hiyo wakati naanza mziki, nashukuru Mungu nilipokelewa vizuri, sikupitia haso zozote zile ngumu. Hiyo ni story nyingine. Kwa ufupi tu kwamba mziki wangu ulikuwa tu smooth, nikapata nafasi ya kupewa nafasi na Watanzania nikasikilizwa. Baada ya hapo, wazazi wangu, nilikuwa na mzazi wangu mmoja, mama yangu, na ndio maana mimi sababu kubwa pia napenda sana watoto wa kike kwa sababu nimelelewa na mama. Mamangu mimi alikuwa single mother wakati mimi nakuwa, sijaweza kujiweza, lakini mama yangu aliweza kunionyesha hakuna utofauti wowote hata kama baba hayupo. Kwa hiyo inahitaji mwanamke ambaye yuko very strong, na hata wanawake wako hapa, hii ni sehemu yako ya kujitengeneza hivyo. Mwanamke ambaye sisi wanaume tuko hivi, partner na wao ili niweze kufanikiwa kiukubwa zaidi. Nashukuru niliweza kufanikiwa kutokana waliona mauzo yalivyo, na ndio maana hapa nilivyoanza nikawaambia watu wa karibu pia tamsalimiane, mjuane, kwa sababu hakuna mafanikio yoyote unaweza ukapata mwenyewe. Mtu wako wa pembeni unaweza ukamwona uko naye chuo, lakini mkaungana watatu mkafanya kitu kikubwa. Jambo lolote duniani unaona kubwa, inakuwa sio la mtu mmoja, ni watu wengi. Kwa hiyo ni lazima kushirikiana kwenye maendeleo. Keki lazima mgawane ili muende kwenye ukubwa zaidi. Kwa hiyo